Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo katika nadwa ya siku ya leo tumeweza kukutana katika msikiti wetu Masjidul Fathu Maramvya Samariro. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mazuri ndani ya mji wetu wa Maramvya. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atupe nuru katika majumba yetu na atufungulie baraka ndani ya kikao chetu hichi. Mada yangu ya leo kama gisi nilivyochaguliwa na viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, elimu, mwanamama kujishughulisha na elimu na umuhimu wa elimu kwa mwanamke. Mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika jamii. Mwanamama una umuhimu sana katika jamii. Mwanamama huyu ndiye anapeleka umma. Tizama leo, mwanamama akitaka watoto wake wapotee ni mwanamama. Mwanamama akitaka mume wake na aende vibaya ni mwanamama huyu. Huyu mwanamama una umuhimu sana katika jamii. Al-ummu madrasa, mwanamama ni shule, mama ni shule. Tunavyomwandaa mtoto wetu, tunavyoandaa maisha yetu yanapita kwa mwanamama huyu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuangalie maisha ya wanawake zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, waliishije na kutafuta elimu. Kina mama wengi walikuwa wakienda kuwauliza wake za mitume kuhusiana na masail au na masuala ya kimaisha, ya kimaendeleo. Walikuja wanawake kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, wakaja kumuuliza Mama Aisha, vipi sisi wanawake tutaishije? Tutaishije na waume zetu katika maisha? Wakina mama wanakuja kutafuta elimu kwa mke mmoja miongoni mwa wake za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha akawaelekeza, jaribuni muishi hivi, jaribuni muishi hivi. Na hata hivyo wanawake hao wa zama za mtume sallallahu alaihi wasallam walienda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, hakika sisi wanawake wa Madina tayari tumeshakuamini kuwa wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, hapana, hapana. Hao wanawake wa Madina kweli wanayo mapenzi na wewe, lakini waulize au wape sharti hizi. Sharti hizo ziko ndani ya Suratu Mumtahina kule mwisho alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu idha ja'akumul mu'minat yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Wakina mama wanakuja kusoma, wanakuja kutafuta elimu kwa kiongozi wa umma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, nyie wakina mama wa Madina mnasema ya kwamba mmenikubali mimi Rasulullah kuwa ni mtume wa Mungu. Sikatai, ni ukweli, ni imani hiyo, lakini nataka nikufundisheni jambo la kwanza, au katika mambo fulani ambayo mkiyatembelea haya mambo mtafika kwenye, mtapata elimu iliyokuwa ya ziada. Jambo la kwanza, Allah akamwambia mtume, waambie hivi, alla yushrikna billahi shay'a. Jambo la kwanza, wasiwi washirikina. Katika masomo ambayo wakina mama walijifunza ni kutokuwa washirikina. Wakina mama, nakuulizeni, zama ambazo tunaishi nazo leo hivi bana, hamjawahi kusikia wakina mama kuwa ni washirikina? Ndiyo, wameacha kusoma tauhidi, wameacha kusoma tauhidi, na tauhidi ndiyo msingi wa kila mtu kumfahamu Allah tabaraka huwa taala. Tunapoisoma tauhidi tumejijenga kiimani. Wakina mama zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walijijenga kiimani ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah kawaambia, ewe mtume, waambie katika masharti ya kukukubali wewe kuwa ni mtume wangu, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika masomo ambayo walisoma wanawake wa Madina, Allah akawaambia wala yasriqna, wakina mama hao sharti ya kumkubali mtume wasiwi wa mwizi au wasiwi wezi.
Wakina mama wa Madina wakasoma masomo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, suala la wizi wakaliacha. Leo wakina mama wa leo, je, sio wezi? Sio wote, sio wote. Baadhi ya wakina mama wengi wa mwizi, wezi. Inafikia hata unamuiba pesa mume wako, unamuiba pesa mume wako, ngo eti nazipeleka nyumbani kwa mama yangu na mrasione mama yangu. Aliyekupa ruhusa wewe ya kumuiba mume wako nani? Kuzipeleka nyumbani kwenu? Ni kwa sababu waliacha kusoma haya masomo. Jifunzeni wakina mama, jifunzeni kuto kuiba mali ya mtu, sawa iwe mali ya mume wako, sawa iwe mali ya ndugu yako. Katika sifa, miongoni mwa sifa za mwanamama, mwanamama usiwi na mkono wa kudokoa. Anasema katika maneno mazuri sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama hizo walikuwa wakiiba watu wa mjini Madina, wanawafichia siri. Tena wengi walikuwa ni wale watoto wa kitajiri, wakifanya makosa wanawafichia siri. Lakini wakiiba watu makabwela, mafakiri, masikini, watu ambao labda hawajulikani mjini, wanawasimamishia hukumu ya kuwakata mikono. Hizi habari zikamfikia kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni wakina mama, sawa na kujulikana kwako wewe na umashuhuri wako wewe, ukifanya makosa lazima hukumu itakufuata. Hizi habari zikamwendea Mtume, kuna watu kule mjini ni wezi, wanaiba, wakiiba watoto wa matajiri hawawasimamishii hukumu, hapana, wanawafichia siri. Lakini tukiiba sisi makabwela wanatukata mikono ya Rasulullah. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, lau anna Fatimata binta rasuli saraqat laqata'tu yadaha. Tuache hao watoto wa matajiri wakiiba wakati mikono. Binti yangu Fatima, binti yangu kipenzi changu, ndiyo mtoto wangu napenda Fatima, ikiwa kama yeye ndiye kaiba, wallahi laqata'tu yadaha, nitamkata mikono yake. Tangu leo, kuanzia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wa Madina na hata wanaume wa Madina wakawa wanajiziwia kutokuiba cha mtu. Katika sharti za kumkubali Rasulullah, waliwaambia wanawake wa Madina, wala yasriqna, na wala msiwiwezi na wala msiibi. Hii ndio sharti. Wakina mama, jifunzeni elimu. Elimu tutafahamu mengi sana, lakini tukikaa nyumbani sana kuna mambo fulani ambayo tutashindwa kuyajua. Tizama masuala madogo ambayo wakina mama wengi kabisa hawataki kujifunza, masuala ya kujitoharisha, masuala ya kujisafisha hedhi. Umeshamaliza period yako ya mwezi, siku 3, siku 4, wiki moja. Mwanamama hadi sasa nikikuuliza wanajitoharisha aje, wanakwambia Sheikh, kwa kweli siyajui hayo, hayo ni ya mashehe mwe. Subhanallah, miaka zaidi ya 10 mama yuko ndani ya Uislamu, lakini hajui kujitoharisha hedhi. Kwa nini mnabakia nyuma kina mama? Kwa nini mnabakia nyuma? Leo watoto wetu leo wasomi, na hata masomo ya kizungu hawataki kusoma. Kwa nini binti yako anakataa kusoma? Wewe ndo mama yake. Binti anasoma somo la 6 kufika la 7, binti anamwambia mama, tayari kabisa hapa kwenye nimefika ndio mwisho wangu. Hapana binti, soma. Wewe bado tunakutegemea katika jamii, bado tunakutegemea katika jamii. Na mara nyingi sana mabinti zetu, wadada zetu, ukiona binti kaacha kutafuta elimu na mama yake kamsupport, narudia katika yale maneno ya mshairi alivyosema, wa idha nisaa nasha'na fil ummiya radaa rijala jahalatan wa khumula. Utapomuona mwanamama binti kaacha kutafuta elimu, kaacha kabisa, na wazazi wakasapoti, subhanallah, radaa rijala jahalatan wa khumula. Hapa mtatambua moja kwa moja ya kwamba hawa wazazi wake wawili na wao walikimbiaga masomo. Jamani, mmenielewa hapo? Mara nyingi, sio wote, mara nyingi wengi wao, ukimwona mtoto wako wa kike kaacha masomo somo la 6, Somo la tano, na mama kasapoti, kaikaa kimya mama tena, anaona ni vitu vya kawaida. Subhanallah. Moja kwa moja naona na mzazi wake na yeye alishiaga somo la tatu, la tatu kabisa, na alijikaza, alisoma madrasa yale ya kina Mwalimu Ismaili, alisomeshwa alif b t f jim h kh, kabiachiaga kwenye dal dal. Basi uendeleshe, wala sivijui mwalimu. Nilipigwa fimbo na Mwalimu Ismaili nikataka najikimbilia zangu. Katika kupigwa kuna kitu ambacho kinakuingia ndani ya nafsi. Sote tulipigwa. Kakaangu hapa Mwalimu Hussein ndio huyo hapa. Nilikuwa namuona katika harakati za dini. Nikatizama mwenendo wa huyu ndugu yangu huyu, mbona huyu yuko na mara nyingi huyu ndugu yangu alikuwa sio kulingania hapa, alikuwa mtu wa milimani sana, anaenda kule machimboni kule kwenye vigazi vya ndizi, ndio na kuwalingania watu Uislamu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair. Tukafata mwenendo wa hawa watu waliotutangulia katika uwanja wa dawa. Kwa nini? Tulisoma alhamdulillah, sawa na uwezo ambao Allah ametujalia. Sasa chunguza wazazi wa Mwalimu Masudi walisoma. Walisomaga, ndio maana walifanyaga nguvu mpaka Mwalimu Masudi naye kufika mpaka hapa nilipo. Kwa nini leo watoto wetu leo wanatuhukumu? Ndugu zangu, kuna uzembe fulani hapa wa kifamilia. Tusimame tuwaelekeze watoto wetu kunako ilmu. Katika sharti za kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yaznina, wala yaznina. Enyi wakina mama msiwi wazinifu. Wakina mama msiwi wazinifu. Wakina mama msiwi wazinifu. Leo zina leo iko barabarani. Maramvya. Maramvya Sheikh Ismaili, watu wanazini sana pa Maramvya inasemekana. Anathibitisha. Haya niliyazungumza Buterere. Buterere wanalaumu. Kwa nini Mwalimu Masudi anasema kuwa Buterere ni wazinifu? Unadhani nini yote? Sio wote, ila wengi wengi zina. Zina leo imechukuliwa namba moja leo. Chukuliwa namba moja. La ajabu, dada na masomo yake yote, diploma, licence, sijui grade hii na hii, bado dada na masomo yake yote anafanya zina. Zina, wallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu tuweke mbali na uchafu kama vile huyo. Uchafu mbaya sana. Innahu kana fahisha. Mwenyezi Mungu anasema hakika zina ni uchafu kweli na unanuka, unanuka wallah. Na mzinifu huwa anafananaga na zina zina tu. Ukimwona tu huyu ni mzinifu tu. Na tunaashiria kuwa ni mzinifu. Kwa nini? Tumeacha masomo, tumeacha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidanganyiki. Baadhi ya wengi wanadanganyika sana kwa kweli. Danganyika. Masomo akina mama, tuelimike. Tazameni leo, tembeleni madispenseri muone. Tembeleni madispenseri muone. Tunatia aibu. Katika dispenseri kuna watumishi zaidi ya 10, 15. Tunampata dada mmoja wa Kiislamu, dada mmoja, ni aibu. Na wala hata tusimpate hata huyu dada wa Kiislamu. Wako wakina Francine pale, wakina Jacqueline. Jacqueline ni kafiri, huyu Francine ni kafiri. Wadada zetu wako wapi? Wako wanafuma shuka shuka, na wengine wameenda kulimishwa, chukua jembe, ameenda kumurima chama cha wao. Kwa nini tumetupilia elimu sisi Waislamu? Wallahi tumetupilia elimu sana. Leo nyie wakina mama ndio mnakuwa mnaleta malalamiko, shekhe, nitafanyiwa operation na kafiri na Gerard na nani mwingine, haya majina wakina Pascal. Sasa si kaka yako Hasani alikimbiaga masomo, iko somo la 7 huko. Wengine leo wanasoma medicine, wengine leo wanasoma medicine. Sisi tumekalia tunasoma soma nini?
Mekaniki.
Mekaniki. Mekaniki ni sawa. Nasema kina dada, kiani ndio ni comptabilité. Sijui hata maana yake, mimi najisemea tu.
Gestion comptabilité.
Gestion comptabilité.
Gestion comptabilité. Ndio maana yake nini kaka?
Mambo ya mahesabu hesabu.
Mambo ya mahesabu, hesabu, hesabu na wewe wapi na wapi?
Utahesabu nini uja kufanya?
Utahesabu nini? Mbanki, mbona tumika mbanki? Wadada wengi wamekalia gestion comptabilité. Wale wakule wako wanatazama wanasoma ma medicine. Medicine.
Justice.
Majustis kule, tazame kwenye parke kule, mtawapata wapi watetezi wa Kiislamu? Wako wapi? Hakuna. Tuna dada yetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Bibi Aisha, ni mke wa Sheikh Hamis Khamis, Allah muhifadhi dada yetu huyu. Yuko kule mbele kule, nendeni parke kule, mtamwona dada yetu kavaa nguo zake za hishma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukiwa na kesi mtafute Bibi Aisha. Parke nzima tunampata dada yetu Aisha, mtu mmoja tu kweli kweli. Wengine wako wapi? Walisomaga wakakimbia somo la 11, akabebeshwa mimba akataka na viacha. Wengi wa dada zetu wakishabebeshwa mimba tayari, wengine wanakuambia tuko kwenye parking she, yani tukipituliwa pote ile mbali ya masomo. Mimi nilikuwa nasoma vitu gani tena? Dada nakwambia kwanza, nilikuwa nasoma vitu gani mimi? Mimi nilikuwa nasoma sababu ya kuolewa tu. Dada, tunapatisha aibu Uislamu wetu huyu. Uislamu tuna kuna kaka yetu hapa Maramvya amejenga hospitali kule ni 13 14 Sheikh 14. Ndugu yetu Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alijenga jumba kubwa pale. Aliwahi kunipeleka akaniambia, kakaangu Masudi, ili ni juma nitengeneze dispensary hapa kwetu Maramvya. Ila katafute Waislamu ambao wanaotumika pale. Ukiwapata Waislamu wengi wakina dada hao wanakoropaga tu wenyewe peke. Yaani ni wakoropaji wa dispensary. Wewe dada wa Kiislamu hivyo unakubali shehe, amejipatia kazi ya tena na anasikia raha kukoropa. Ngomke wa Mwalimu Masudi anakoropaga dispensary. Si aibu hii? Mke wa Mwalimu Masudi ngo alishindwa kusoma na akapata kazi ya kukoropa kwa dispensary. Wenzako wale ambao walivumilia masomo, walivumilia, ni waganga ndio wanatupiga sindano. Tulikuwa tupigwe sindano sisi maimamu na mashehe na wanaume wenzetu, lakini unaingia kupigwa sindano na dada kafiri. Dada nani? Kafiri. Ngomi Mwalimu Masudi tena na uimamu wangu mzima, napandisha nguo zangu, namuonesha sehemu zangu za siri kweli. Wewe dada unasikia hata haya we? Ngo shehe nivyo, ngani kubitaro nta kundi, utazipandisha tu, utafanya nini we? Utafanya nini? So wanaume wetu, vijana wetu walikimbiaga Dubai na South Africa, wakaacha masomo. Leo tunakuwa tunapigwa sindano na mwanamke, tunapandisha nguo zetu. Hizi ni aibu. Uislamu wa Burundi tuko katika khutba ya jana nilitoa Kanyosha, nilikuwa nauliza maendeleo ya Uislamu na Waislamu Burundi yako wapi? Tutakuwaje na maendeleo? Wakina mama walikimbiaga masomo, tutafungua madispenseri aje? Tuwape kazi wadada zetu, na wao walisomeaga gestion. Gestion wanaenda kule kubenki hivi kubanki hizi banki zetu ambazo mnazozifahamu nyie kunishinda mimi, kuna wafanyakazi pale we watatu wanne Waislamu, ukimpata ni mmoja, na huyo mmoja ni Muislamu modere, ana Uislamu unaswara ndio umemjaa sana. Nilikwenda miaka mitatu minne, nilikwenda ku Regideso, nilikuwa nafuatilia masuala ya maji ya msikiti pale kwetu Buterere. Ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli nilistaajabishwa sana. Nimeingia kwenye ofisi hivi namkutana mama mmoja wa Kinaswara, alisoma masomo yake mashallah. Akanambia, Sheikh, unatafuta nini? Nikamwambia mimi nakuja kudeklare konteri ya msikiti waliiba. Akanambia sawa. Pakaingia jamaa mmoja hivi makoti makoti, Muislamu, makoti makoti, anatembea na breakfast nini, ngo bite bite ino le dad, ngo bite bite, so bite bite ni nani? Ule mama nasikia anamwambia Juma ni gute ni sawa kumbe huyu ni Juma huyu, ni Juma huyo. Na ameniona mimi ni Muislamu nimevaa kanzu na kofia mashaallah, kuliko kunipa salamu mimi kama Muislamu. Jamaa kasikia haya, wako wanasalimiana na ule dada, bite bite bisioisha bite. Naona ule dada anamwambia hivi, dusomane. Tusomane tena. Huu mayambi wakapigana midomo kwa midomo ikakutanisha. Mimi kuna mtama Juma, au ndio ule Juma mnaswara huyu. Kumbe ni Juma Muislamu huyu. Juma wakasalimiana pale Ramadhani. Sasa yule dada wa Kinaswara akamwambia Juma, akini Juma, wewe vile yani mko mwezi mtukufu wa Ramadhani wenu. Ndio nashtu kumbe huyu Juma ni Muislamu huyu. Ndio ule modere huyu Juma.
Huyu Juma akiona Waislamu wenzake ameshavaa koti akiwa na manaswara hawezi kukusalimia salamu alaikum. Na kuna Waislamu wako na tabia kama vile hizo. Juma sasa alitoka nje tukamalizana yule dada. Juma ndo kwa kweli wallahi utanisamee, unaona pale nimeshindwa kudhihirisha Uislamu wangu. Ndio hivyo. Na ndio wengi baadhi ya wakina dada ambao wamesomea hii gestion yao mambo ya mahesabu hesabu, wanapopata kazi huko kwa mabenki, na kuseni dada zangu, tutafute elimu, tena elimu ya kisheria itatusaidia sana, elimu ya kumtambua Allah. Kama tutomtambua Allah tutaishi kinaswara. Baadhi ya dada zetu wanapopewa kazi huko kwenye mabenki huko, na mnajua uniform, nguo za kazi wanavaagaje watu wa benki? Mnajua kisi wanavaaga? Wachunguzeni. Mnaona hii shati yake, kama ni mwanamke lazima atafungua buto mbili. Ndio sharti ya kazi ya benki. Unafungua buto la kwanza la hapa juu na la pili la hapa. Dada wa Kiislamu, kifua lazima kionekane, kifua lazima kione, ndio sharti ya kule benki. Afu jambo la pili, utavaa jipe ni ima fupi au ndefu. Like kuna baadhi ya benki utavaa jipe fupi. Sasa niambie wewe ambaye ulienda kusomea mambo ya gestion hiyo, sijasema ni wote ambao wanavaa hivyo, ya Allah subhanallah, ila ambao mimi ambao nilishashuhudia wadada wa Kiislamu, kwanza hata wanasikia hata haya, ukienda shekhe katika benki na kuretire wala kuversela, ule shehe anasikia haya. Kwa nini? Kazi ilishamtuma kuonesha kifua hapa mbele. Chunguzeni kwa haya ambayo nayasema mimi, haya mambo nayasema, nendeni mabenki muwachunguze wadada wa Kiislamu. Wallahi sasa jamani, ndo maisha ambayo tulisomea haya, twende tukaoneshe vifua vyetu na miguu yetu na migongo yetu. Uislamu unakukava, unakusitiri Uislamu, unakusitiri Uislamu. Ya ayuha nabii qul li azwajika. Sikilizeni elimu nyingine ambayo tujifunze kina mama na tuweke ndani ya kichwa. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'min, ewe mtume waambie wake zako. Qul li azwajika, wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake waaminifu. Ndo mimi ndo nyinyi wakina mama. Kwa nini kuna wito, kuna ujumbe mbele ya aya? Allah subhana, tuambie kwa nini unamwamrisha mtume wako Muhammad swalla salama awafahamishe nini wake zake na mabinti zako na wanawake wote? Sikilizani ujumbe wa Allah, yudnina alaihinna min jalabibihinna, washushe jilbabe zao. Sikiliza mavazi ya mwanamke. Mavazi ya mwanamke sio dira. Mavazi ya mwanamke sio vitenge. Mavazi ya mwanamke ni nini? Ya Allah, jalabi. Tena jalabi, tena Allah akaleta katika wingi wa jilbabi. Mwenyezi Mungu ahifadhi dada zetu ambao wanaovaa jilbabi, ya Allah. Allahumma amin. Na wale ambao bado wanavaa dira, Allah waelekeze waweze kutambua, waweze kusoma, wajue kivazi cha kisheria ni jilbabi. Allahumma amin. Wakina mama, someni, someni. Wakina dada, mngali kina nguvu, someni, someni. Dada zetu wengi wameacha masomo. Kwa nini? Tena dada anaacha masomo yuko na miaka 15, 16 mpaka 20. Hichi ni kitu ambacho kinanivuruga sana kwenye kichwa changu mimi. Tulikuwa tunamtegemea udada ndo labda atakuja kuwa mzuri, lakini tukirudi kule kule nyuma kwa ile maneno yetu ya mashairi, wa idha nisaa nashana fil ummiya, ukimuona mwanamke amekulia kwenye ujinga, al ummiya aljahilia ni ujinga. Ukimuona mwanadada kazaliwa kanyonya radaa, kanyonya ziwa la mtu mjinga, na yeye mara nyingi anaweza katokea katika ujinga. Sio wote wamenyonya, sio wakina dada, wakina mama au vijana tulinyonya kwa katika vifua vya mama zetu ambao labda hawakusoma. Hapana, kuna mama zetu ambao hawakusoma wao, lakini wamefanya juhudi sana, juhudi sana watoto wao wasome. Mwenyezi Mungu awabariki wazazi hao. Na kuna wale ambao wazazi wamewabana watoto wao kielimu. Mtoto akishafikia miaka, mama mimi sisomi tena. Tena nakwambia mama mimi sisomi, sisomi, lenye kuwa liwe. Lenye kuwa liwe. Basi kama usomi Jibakilie hapo nyumbani. Ona ule mama, ndio ule mama ambaye alifanya juhudi mtoto wake kuacha kusoma. Tuna shida ya wadada, wako wapi wasomi? Someni kizungu jamani, someni kizungu na kuhamasisheni, someni kizungu. Lakini na kusoma kwako kizungu, mtafute Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, soma kizungu, maliza licence, nenda doctorat, nenda magister, lakini tauhidi iwe kwenye kifua chako. Tembea na Qur'an, tembea na Qur'ani, tembea na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomfahamu Allah, Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi kuyafahamu maisha ya duniani. Enyi wakina dada, enyi wakina mama ambao tunakutegemeeni nyinyi, ndoa wa mama ambao mnawaandaa watoto wenu kielimu, na ujitambue sana. Baadhi ya wakina dada hawajitambui, baadhi ya wakina dada hawajitambui kwa yale maarifa ambayo Allah amempa, ajitambui na najiacha. Wasema yani arrijalul arba, watu wako aina nne, watu wako aina nne. Sikilizeni, sikutaka kuingia sana hapo, lakini kuna mtu anajua, ndio yule mwanadada alisoma huyu. Kuna mtu anajua na anajijua kama anajua, lakini kaghafilika. Huyu dada kaghafilika na amejisahau. Wadada wengi wamejisahau kutokana na elimu yao. Dada, ukiwa na elimu mbili duniani itakusaidia. Dada, ukiwa na elimu mbili duniani itakusaidia. Mwenyewe kuna wakati najutaga, kwa nini sikuendeleaga na masomo yangu ya kizungu? Mimi huyu Mwalimu Masudi, kwa nini sikuendelea masomo yangu ya kizungu? Ndiyo, kuna mambo ambayo yananijia ni elimu ya kizungu, na watafuta hao mashekhe wetu. Shehe wangu amemaliza masomo ya kizungu na ni msomi wa dini. Mambo mawili amejikusanyia. Kuna wakati wivu na ninjaa mimi mwalimu, wivu sana. Nilifika somo la sita nikakimbia masomo. Mwalimu, somo la sita. Somo la sita. Mwaka gani? 97, 97, niko CCM. Kuna wengi hapo walikuwa bado hawajazaliwa dada zetu. Nikaacha masomo. Kwa nini lakini niliacha masomo? Niliacha kwa ujinga? Hapana. Nilipofika somo la sita kizungu na huku Kiarabu ndo madrasa, niko somo la sita. Naona nashindwa, nende wapi nirudi wapi? Na mimi niliwahi kumwahidi Allah nitaisomaga dini. Nikamwambia Allah, mimi nakuachia, nisaidie fikra. Yani Allah akanionyesha, wewe soma dini, wewe soma dini. Alhamdulillah, na nimesoma dini, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna wengine wanaacha kizungu, wakina dada, kuna wengine wanaacha masomo ya kizungu na hana notion ya dini na hana elimu ya dini. Ndio yule mwanadada ambaye anaenda kuolewa, huyu anakaa miezi mitatu katika ndoa, anatoka ndani ya ndoa. Kwa nini? Aliingia katika masuala ya ndoa pasina kuifahamu ndoa. Na hapa jifunzeni sana wakina dada ambao bado hamjaolewa, jifunzeni ndoa ni nini, na wala usijifunzi ndoa kwa kumwangalia rafiki yako. Kuna wengi wakina dada anakwambia niko namuona rafiki yangu anateseka, na mimi siolewi wallahi. Ule ni cha mdomo. Yule ni cha mdomo sana, yani hamheshimu mamukwe, lazima ndoa itamshinda. Ila tujifunze ndoa ni nini kabla mjaolewa. Masomo haya ya kuifahamu ndoa. Jifunze sala kabla haujasali. Tujifunze sala. Aliyasema maneno mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum, muru aulad, wapelekeni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu Uislamu, wafundisheni watoto wenu sala kabla hawajafika miaka ya kusali. Lakini leo je, tunawafundisha sala watoto wetu? Sana sana wakina mama. Acha nimalizie yani muhadhara wangu leo. Wakina mama leo mnawafundisha mabinti zenu wadogo kwenda kwenye kitchen dawa na kitchen party.
Ndiyo masomo mnawafundisha mabinti zenu. Na ule binti iko na kuwa mama sana nipeleka kwenye kichendawa, acha mimi nijipeleke mimi mwenyewe. Si ndio masomo yenu mnapelekaga? Huyu binti wako atakuwa na mazingira gani? Ya kichendawa, kichendawa. Leo kuna kundi liko Buterere na lisema niko Maramvya. Kama liko hapa Maramvya tutapata habari. Kuna kundi liko Buterere la wakina dada linasumbua umma. Nasema hili kundi limejipanga jina Mama Kimbo. Mnasikia hili kundi? Mama Kimbo. Nafahamu mnajua mote au baadhi yenu mnajua kale kafila kanapatikana katika Azam TV, Mama Kimbo. Nadhani naonaga vitu vyao wanafanyaga nini? Wakitaka kwenda kumsuta mtu wanavaa dira, zile dira nyepesi zile. Sawa eh? Wanakwenda wanakusuta, wanakuchamba. Mama Kimbo eh? Salo ya Mama Kimbo hiyo inafanya mambo Tanzania. Ndo leo Buterere kwetu Mama Kimbo ni wakina dada wanapatikana quartier 4 kwa wakaji wa Buterere wanapajua quartier 4 ni wapi. Niko na watafuta hawa kina dada nianze nao, tuanze. Juu mimi ndio naanzishaga mimi. Unavyo mjuko kimya. Ni habari ziko safi na kuna watu wanazijua lakini wanashindwa kusema. Hivi nataka nianze dawa ya Mama Kimbo. Dawa ya nani wakina mama? Dawa ya nani? Ya Mama Kimbo. Ah, Sheikh Masudi na wewe vyote vyote mapedeni weye. Tazungumza. Walevi ni ndio tuna kwenye msumari uliingilia ndio wanafanyaga nini? Wanauchomoleaga pale pale. Mama Kimbo. Hivi nataka nianzishe darasa za Mama Kimbo Buterere kwe. Mtazipata. Najua mnafuataga maudio zangu. Na ule video wangu budogo. Mtabusikia unapanda tena hewani. Ndo lwake, ndo lwangu mimi Mama Kimbo, tutapambana nao. Tuache hiyo. Kuna likundi lingine liko Buyenzi. Nimeingia kwenye TikTok nikakutana na kavideo kadada mmoja, na msitiri jina lake na baba yake na msitiri. Udada ni maarufu barabara ya 5 Buyenzi ndio kwao, sisemi namba. Juu mimi naashiriaga barabara namba mtazitafuta mwenyewe. Huyu dada kajitangaza. Wako na kipindi kuna kama ni studio inaitwa platform. Hii platform inapenda kuwahoji watu kama vile hao. Mara nyingi unadhani na hii studio au hii TV ni TV ya mapede. Ni TV ya mapede. Juu nishaona hii platform inapenda kuwahoji mapede sana. Sheikh Hussein bado hujakutana nayo hiyo. Ingia ndio utapata mawaidha. Hii platform hii inapenda kuwahoji mapede. Jana nikakutana kwenye platform tena wamemhoji huyu dada tena, dada mzuri sana, kichwa wazi, kamejambize marangi rangi mabinundu binundu vyeusi huku nini. Hapa kadada kana sali kakuna sijida, mimi nikakuchunguze kana sali. Mnajua kwa nini? Anasema hivi, ngo mimi ndo mama wa mama, ndo mama la mama, ndo mimi ndo mama la mama, mimi ndo siku ya kukesha. Tunakeshaga mpaka saa 7 ya usiku. Alafu yule kijana kamuuliza hivi sasa, mume wako ni aje? Ah, mume wangu kabisa hana shida, nilishamuomba ruhusa, mimi nitakesha mpaka saa 7 ya usiku. Ah, lile kundi lingine limejitokeza. Ndo katika ile makundi nilikuwa nawaambia ule usiku wa mahaba. Sheikh Hussein, tafuta Buyenzi kuna usiku wa mahaba. Buyenzi kuna usiku wa chai. Buyenzi kuna usiku wa nini? Wa chai, mahaba. Haya ni makundi ambayo yako Buyenzi. Haya ndio makundi ya kupambana, kuwapiga vita, wanapotesha ona kina dada. Ndio makundi ya wakina dada walishindwa kwenda kusoma, hawa wanatuletea vitu mjini vya haramu, tupate madhambi na nyie mpate madhambi. Mwenyezi Mungu akuongozeni wakina dada na wakina mama. Mwenyezi Mungu atuepushe katika makundi kama vile hayo. E Allah, tunakuomba mazuri duniani na akhera, utuweke mbali na uchafu kama vile huyo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.